Hey, hey, hey guys, tumerudi tena, tunakuja pale pale tulipoishia time ile, tunakuja kwenye upande wa kujazia biti letu kick. Maana hapa tulikuwa tumeshapiga snare na tukaisikia. Maana unaweza ukapiga kick ukaweka hizo shakers au ngoma ili kutoa mziki wa Kiafrika. So tunakuja kwenye uwanja wetu kama tulivyosema hapa hapa, hii ndio sehemu ya kutafutia pattern. Pattern namba 3 ipo, namba 4 hamna, ndio tuna click hapa, tuna double click inatuletea sehemu yetu ya uwanja wa kufanyia music. Tunatafuta kiki yetu iko wapi? Okay. Okay. Tunatumia kiki kidogo ambayo sio nzito sana, maana muziki hii muziki ya flavor haihitaji na yenyewe kiki nzito nzito sana, inakuwa tena kama muziki ya hip hop. Okay. Tuna test labda kuweka kiki moja mwanzoni kabisa. Lazima uanze na kiki mwanzoni, uweze ukaanzia huku pembeni. Unaanza nao hapa, una play. Okay, ni wewe sasa hapo, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba jaribu kupiga kile kitu ambacho nakiwaza kichwani mwako na ukitoe kisikike kwenye speaker na watu wa enjoy mziki mzuri, au bana, au mnasemeje bana wazee? So tumepanga kiki yetu ya kwanza ndo na sound hivyo, labda tunaweka na mbele pale. Okay. Okay. Hakikisha unafanya mziki ambao wanafanya. Umeona kama hivi tunakosea, tunapanga tena. Yaani usichoke, ukiona kitu hakijakaa inabidi ukirekebishe kikae vizuri, maana sikio ni kama macho. Kitu kikikaa vibaya wewe mwenyewe unasikia tu kabisa, hapa mbona kama niko wrong, nimefeli, nimekosea. Kwa hiyo unajaribu kupambana nacho, kupanga taratibu kwa kila chumba hizi unavyoviona hapa hapa kwenye upande wa kiki kwenye njia yake. So ukishamaliza hapo, unarudi sehemu ya uwanja wetu na unazipanga kama hivi, kama kawaida, kama tulivyoanza, unapanga, unaburuza, zinakuja mpaka huko. Hapo tunapata saundi ambayo kidogo hata mtu anaweza akatikisa kichwa na akatafutia melodies na akaimba mziki wa aina yoyote, maana hiyo ni tumepata kama frame ya beats. Maana kuna vitu vingi inabidi viendelee kupigwa hapa, rhythm, gitaa, sijui nini, trumpet, vitu ni vingi, lakini tusichoke na wala tusikate tamaa. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani duniani. Okay. Hapo tumefanya kick na tumepata instrumental sasa yenyewe ambayo mtu anaweza akafanyia vocal na akapata mziki. So labda kuna kitu kama unahitaji uongeze chengine, ndo kama hizo shakers, labda ngoma, unaweza ukarudi kwenye uwanja wako kama kawaida, huku sehemu ya sample zako ulizo install. Tunarudi kwenye uwanja wa sample hizi, tunatafuta labda
She feeling my style, she feeling my flow.
Tunatafuta labda ngoma. Okay, tunaona labda tuitumia hata hiyo sio mbaya, hata hiyo sio mbaya. Hakikisha unatafuta vitu ambavyo vitamata na mziki wako. Okay, sio mbaya.
Usione nimeweka hivi, nimeweka hapo, nimeona snare nyingine na sound, kwa hiyo tunazidouble. Ndizo zikawa zinapiga kwa pamoja. Okay. Labda tutafute shakers za kunogesha mziki ili mziki uendelee kuwa mzuri. Hakikisha kila unapofanya kitendo una save. Wewe ukiminya tu save pale inajisave. Mama kwanza ushaandika jina, sio mbaya. Okay. Ngoma kama kawaida na zenyewe unazitengenezea pati yake, unaweka huku na double click na kuletea sehemu ya uwanja, ndio unaanza kuzipanga kama kawaida. Tunamenya kwenye song hapa ili tupate mziki mzima. Okay. Umeona hapa tunasikia kabisa ngoma zinasikika. Tunakuwa tumemalizana na hicho kipande cha kuweka ngoma. So labda unatafuta kitu chengine ambacho unataka kuweka, maana hapo bado hatujapiga bass kama nilivyosema kwanza, hatujapiga rhythm. Kwa hiyo taratibu taratibu, nadhani kadri tunavyoendelea na somo letu tutazidi kuelewana na tutazidi kuelewa mambo madogo tu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Okay, tunatafuta shakers kidogo, naona kama sizioni kwa wakati kidogo inakuwa okay. Tunakuja kwenye afro. Okay. Okay, sio mbaya, tunaenda taratibu mpaka tutapata kile tunachokihitaji. Okay, shakers, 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 shakers. Okay. Naona kidogo shakers zinakuwa ni ngumu, lakini tunaweza tukaiweka au tukaiacha kwa sababu inafuatana na muda, labda time nyingine tunapokutana kwenye kipindi chetu, nadhani tutaendelea kujua zaidi. Hivyo vitu vingine tutaviweka kwa time nyingine, maana kidogo naona hapa dakika zangu haziniruhusu kuendelea. So tukutane labda tukutane tena awamu nyingine, tukiendelea kufuatilia somo letu, tutajua tu mdogo mdogo ndio mwendo. Bye bye.